Taarifa iliyotufikia Uhondo TV kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania TMA inasema kuwa Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania TMA inatoa taarifa kuhusu hali ya bahari kufuatia tetemeko la ardhi chini ya bahari ya Hindi tarehe 12 mwezi wa 8 mwaka 2020 majira ya saa 2 usiku. Tumepokea taarifa zilizothibitishwa na Geological Survey Tanzania kuhusu tetemeko la ardhi lenye ukubwa wa kipimo cha 5.9 katika eneo la kusini mashariki mwa mkoa wa Pwani katika bahari ya Hindi. Kutokana na tetemeko hilo kutokea katika eneo la chini ya bahari, Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania imefanya uchambuzi wa taarifa za tetemeko hilo katika kituo chake cha tahadhari ya tsunami ili kuona iwapo kuna uwezekano wowote wa tetemeko hilo kusababisha mawimbi ya tsunami baharini. Matokeo ya uchambuzi huo yanaonyesha kuwa hakuna tishio la tsunami kutokana na tetemeko hilo. Tetemeko hilo halikuwa na nguvu kubwa na hakuna maporomoko ya ardhi yaliyojitokeza baharini ambayo yangeweza kuzalisha tsunami. TMA inaendelea kufuatilia mifumo ya hali ya hewa baharini na kutoa taarifa endapo kutajitokeza mwendelezo wa matetemeko katika eneo la bahari. Hakuna athari zilizojitokeza au zinazotarajiwa katika mifumo ya hali ya hewa ya bahari kutokana na tetemeko hilo. Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania inawashauri watumiaji wa eneo la bahari, ikiwa ni pamoja na wananchi wanaoishi katika maeneo yaliyo karibu na bahari ya Hindi, kutokuwa na hofu na kuendelea na shughuli kwa kuzingatia taarifa ya hali ya hewa baharini kama ilivyotolewa awali na mamlaka. Imetolewa na Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania, na hii ni Uhondo TV. Usiache kusubscribe, like, komenti na kushare.